Naam, ukiambiwa wananchi hawana baya, hawana baya kweli kweli. Ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Maelfu na maelfu wamejitokeza kuishuhudia fainali ya michuano ya CAF Confederation Cup maarufu kama kombe la shirikisho barani Afrika. Mrembo, mambo mzima?
Poa, mzima.
Mbona kama kinyonge hivi eh?
Hamna, hapana.
Hem, niambie kwanza kitu gani haswa ambacho leo hii kimekufanya ufike hapa mapema hii majira ya saa 5 kwenda kuitazama mchezo wa fainali kati ya Yanga dhidi ya USM Alger?
Kwanza kabisa ni kitu cha kipekee
Angalia kule, eh?
ambacho hakijawahi kutokea. Miaka 30 ya nyuma ilikuja kutokea. Young African leo imekuwa kama wamekuja kuweka historia, haijawahi kutokea kwa timu zetu za Tanzania. Na ndio maana unaona watu ni wengi na kila mtu ana vibe kuiona Yanga leo inachukua kombe na kurudisha nyumbani Tanzania. Yes.
Ukiwa kama mwanadada, kitu gani haswa ambacho kimekuvutia labda?
Ni vingi. Kwanza naipenda Yanga pia, yani vibe, yani ni kwamba hata kusema nashindwa kwa sababu ni kitu, yani kitu cha kipekee hakijawahi kutokea. Yani ni hivyo.
Mchezaji gani anakupa shauku kubwa ile?
Mayele namba 1 anapata Diarra.
Kristo.
Yes.
Unatamani kuiona Young Africans ikitoa ubingwa?
Sana.
Eh? Na wakivaa medali.
Tena hapa hapa nyumbani sana.
Kwani watano watakuwa na hali gani sasa? Pengine labda marafiki zako akina Asha, Mwajuma, mimi nataka kufahamu watakuwa na hali gani? Pengine kama mtani akichukua ubingwa.
Hii hapa ni kama kitaifa. Mimi sidhani kama hii ni kitaifa. Ina maana hata watani wenyewe pia watafurahi kombe kubaki nyumbani. Yes.
Neno lako labda unawaambia nini wakina dada ambao saizi wanakutazama live kabisa kupitia Super TV, TV ya channel ya mashabiki wa Young Africans? Unawaambia nini?
Wajongee kwa Mkapa. Muda ni bado. Wajongee kwa Mkapa.
Muda bado.
Yes.
Wajongee kwa Mkapa.
Yes.
Shukrani sana.
Asante.